Basi nashukuru sana, pole na majukumu ya hapa studio, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu, muda mzuri sana, wakati wetu wa kushiriki neno la Mungu pamoja na maombi kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku.
Asante sana.
Basi mpendwa msikilizaji wangu, karibu tuweze kwenda pamoja. Ni siku nyingine tena nzuri ya tarehe 23, lakini pia nikuletee habari njema ya kwamba kwa neema ya Mungu tunaendelea kuboresha huduma yetu. Ni kutaarifu ya kwamba utaweza kufuatilia vipindi hivi au kipindi hiki kupitia mtandao wako wa YouTube na Facebook, pale ambapo utaandika neno Saa ya Uponyaji, utaweza kupata kipindi hiki kupitia YouTube pamoja na Facebook. Tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo hata wakati huu utaweza kumjulisha ndugu yako wa karibu, rafiki yako ambaye inawezekana hayuko tayari kuwa karibu na redio yake, kwamba aanze kufuatilia. Hata kama si dakika hii, lakini tu naamini hata baada ya kutoka tayari itakuwa imeshawasili kwenye mitandao yetu YouTube na Facebook. Mungu akubariki sana, umefanya vizuri kuchagua kuketi kando ya redio yako na kufuatilia kipindi chetu cha Saa ya Uponyaji. Usiku wa leo ninakuletea habari njema, nahitaji tutafakari na wewe somo linaloitwa nguvu ya kubadili maisha yako. Nguvu ya kubadili maisha yako ndiyo mada tutakayotembea nayo ili uweze kunufaika na kufaidika kabisa kwa maisha yako kubadilika. Ninaamini ya kwamba kila mmoja jitihada yake ni kwamba maisha yake yabadilike kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hapo hapo ulipo bado unahitaji kwenda hatua nyingine, haijalishi uko hatua ipi, uko kwenye mafanikio yapi, lakini kwa kanuni ya kibinadamu kila siku tunahitaji tuweze kwenda hatua nyingine. Basi tumuombe Mungu ili tuweze kuendelea na somo letu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninalibariki jina lako kwa ajili ya wema na uaminifu wako, nikisema asante kwa ajili ya wasikilizaji wote mahali ambapo wameketi kando ya redio zao kufuatilia kulipokea neno lako, lakini pia hata kwa ajili ya wale ambao watafungua katika mitandao yao kwa njia ya YouTube na Facebook. Wote Bwana nawaleta mbele zako, baraka zako na wema wako viweze kuwa pamoja nao. Nibariki nami mtumishi wako, nitumie kadiri upendavyo kufikisha ujumbe wako kwa watoto wako. Sante Bwana, fanyika baraka kwa kila hatua na neno lako ili liweze kuyabadili maisha ya watumishi na watoto wako. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Basi mpendwa msikilizaji wangu, nataka nikukumbushe ya kwamba mwanadamu aliumbika kwa namna ya kipekee katika viumbe ambavyo vimeumbwa kitofauti kabisa, na neno la Mungu linatuambia wazi, sisi binadamu tumeumbwa kwa namna ya kipekee. Tumetofautishwa na aina nyingine za wanyama na vyote ambavyo tunaviona kwa macho yetu. Ninapokuletea somo hili la nguvu ya kubadili maisha yako, nitahitaji niseme machache usiku wa leo ya kukusaidia. Mara nyingi tunakuwa na jitihada nyingi sana kutamani sana maisha yetu yaweze kubadilika. Wakati mwingine tunakuwa na muda wa kumuomba Mungu, kumsihi Mungu aweze kubadilisha maisha yetu. Tumetafuta msaada mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali ili tuone ni namna gani maisha yetu yanaweza yakabadilika yakawenda hatua nyingine. Usiku wa leo, mpendwa msikilizaji wangu, nataka nikuletee habari njema. Yawezekana umesumbuka na kutabika kwa muda mrefu. Leo ninakwambia nguvu ya kubadili maisha yako usiitafute mbali, usiitafute nje. Iko ndani ya maisha yako, iko ndani yako. Nguvu ya kubadili maisha yako iko ndani yako. Ninajua wengi tunamlilia Mungu, tunainua mikono yetu, tunapaza sauti zetu huko mbinguni, Tumemwambia Mungu, shuka tusaidie, badilisha maisha yetu, tufanyie 1, 2, 3. Lakini usiku wa leo nakutangazia ya kwamba nguvu ya kuweza kubadili maisha yako, kukutoa mahali ulipo, kukupeleka eneo jingine sahihi na bora zaidi, iko ndani yako. Haitashuka kutoka mbinguni, haitatoka eneo lolote unalolifikiri, haitatoka kwa mjomba wala kwa shangazi, bali nguvu hiyo iko ndani yako. Tusome neno la Mungu tuone Yesu alivyowajibu Mafarisayo na waandishi walipokuwa wakimuuliza juu ya wakati wa ufalme wa Mungu kuja. Katika Luka sura ya 17 na kifungu cha 21 tunakuta majibu na maneno ya Yesu kwa Mafarisayo, ambayo maneno haya yanasema hivi: wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Narudia tena Luka 17:21, wala hawatasema tazama uko huko au kule, kwa maana ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Tunaposema ufalme, hiyo ndiyo nguvu ya kuweza kubadili maisha yako. Ufalme ndio wenye mamlaka kuyabadili maisha ya mwanadamu, na ufalme wa kubadili maisha haya, Yesu Kristo anawajibu hawa Mafarisayo ya kwamba huo ufalme uko ndani yetu. Ndio maana nakwambia usiku wa leo ya kwamba nguvu ya kuweza kubadili maisha yako imo ndani yako tayari. Kwa vile tulivyoumbwa kwa namna ya pekee na ya tofauti kabisa, mwanadamu ameumbika na kila kitu cha kubadilisha maisha yake kimewekwa ndani yake. Katika uumbaji wa Mungu kutuumba, ametupa viungo mbalimbali, na kila kiungo unachokiona kwa mwili wako katika ulimwengu wa roho kina tafasiri tofauti na ulimwengu wa mwili. Tunajua tumepewa macho ya kuona tusijikwae, tuone tunakokwenda. Tumepewa mikono tufanyie kazi na mambo kadha wa kadha. Tumepewa miguu tuweze kutembea, tusafiri tufike tunakofikiri. Hiyo ni katika sayansi ya kimwili ya kidunia. Lakini tunapohama tukaenda kiroho, kila kiungo ulichonacho kimebeba ni zana yako ya kuweza kubadili mfumo wa maisha yako katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pia katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na kifungu cha 4, utakuta kuna maneno ambayo yanakutangazia ya kwamba aliyeko ndani yako ana nguvu kuliko yule aliye katika dunia. Ndivyo neno la Mungu linasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na kifungu cha 4, anasema ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mumewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Mungu unayehitaji akusaidie, Mungu unayemwomba abadilishe maisha yako, yuko ndani yako. Ni kweli kwa dhana ya kawaida tunajua Mungu anakaa mbinguni, anaishi mbinguni. Ndio maana wakati mwingine hata tunapoomba tunainua mikono yetu, tunamuita Mungu, shuka tusaidie. Lakini hiyo ni elimu ndogo ya neno la Mungu uliyo nayo ya kwamba Mungu yuko mbinguni. Neno la Mungu hata ungesoma katika Yeremia sura ya 23 na mstari wa 23, anakwambia Mungu si Mungu aliye mbali, ni Mungu aliye karibu. Yeye hayuko mbali. Dunia yote, mbingu zote zimejawa na yeye. Yuko ndani yetu. Na hapa neno limetuthibitishia kwamba Mungu unayetaka akusaidie, Mungu unayetaka abadili maisha yako, akutoe viwango vya chini kwenda viwango vingine, akutoe katika maisha ya tabu na mahangaiko, akutoe katika maisha ya magonjwa na mashambulizi, huyo wa kukusaidia usiku wa leo na kuletea habari njema ya kwamba usimtafute mbali, yuko ndani yako.
Na nguvu ya kuyabadilisha maisha yake ambayo ni yeye mwenyewe aliyeibeba iko ndani yako, yumo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tu kwa muda mfupi ni tulionao, nataka nituzungumzie juu ya viungo viwili ulivyo navyo ambavyo ukijua kuvitumia vizuri, Mungu wa mbingu na nchi akikuhekimisha na ukavitumia sawasawa na mapenzi yake, utashangaa kuona maisha yako yanabadilika ghafla ambavyo hukutegemea kabisa. Nitazungumzia juu ya ulimi au kinywa, lakini pia nitazungumzia juu ya moyo, ambayo moyo unabeba imani. Tutasoma katika waraka wa Paulo kwa Warumi, waraka wa Paulo mtume kwa Warumi, alafu tutaona jinsi ambavyo ulimi ambacho ni kiungo Mungu amekiweka ndani yetu kimebeba dhamana kubwa ya maisha yetu. Namna unavyoutumia ndio namna inavyoweza ikabadilisha maisha yako. Warumi sura ya 10 tutasoma kifungu cha 9. Warumi sura ya 10 tusome kile kifungu cha 9. Neno la Bwana linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Nataka nizungumze juu ya viungo hivi viwili. Moja ni ulimi ambao pia tunaweza tukasema ni kinywa chako. Katika ulimi wako ndimo kuliko beba baraka. Jinsi ya kutumia ulimi wako, maneno unayoyatamka ndiyo yanayoweza kuumba maisha unayoyatarajia au maisha unayoyahitaji. Ukisoma Hekima za Sulemani katika kitabu cha Methali, anasema kwamba tumbo la mtu litajazwa na maneno ya kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi maneno yanayotoka kwenye vinywa vyetu ndiyo yameathiri mfumo mzima wa maisha yetu, ndiyo yametengeneza hali fulani ambayo imetushikilia na kututesa, kwa sababu hatukujua kwamba ndani ya ulimi ndimo kuna uumbaji. Ulimwengu wote, vyote tunavyoviona viliumbwa kwa njia ya neno, kwa njia ya neno. Unaposoma Injili ya Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, utaona ya kwamba ulimwengu wote na vyote vilivyomo viliumbwa kwa njia ya neno. Hata ukisoma kitabu cha Mwanzo kinakuonyesha kwamba Mungu alikuwa anatamka. Na usisahau ya kwamba wewe msikilizaji wangu umeumbwa kwa jinsi ya sura na mfano wa Mungu. Vile Mungu alitumia kuumba ulimwengu na vyote vinavyoonekana, ndivyo wewe pia unaweza kutumia ulimi huo au staili ile ile kuumba maisha yako, kutengeneza vitu ambavyo unavihitaji katika maisha yako. Kwa hiyo ulimi ni zana ambayo tumepewa, mwanadamu amepewa, na hakuna mwanadamu asiye na ulimi, haiwezekani. Sidhani hata ni kweli tunaweza tukawa na ulemavu na nini, lakini kwa maisha yangu namshukuru Mungu sijawahi kukutana na mwanadamu ambaye ana ulemavu wa kutokuwa na ulimi. Basi kama ni ulemavu wa ulimi ni ule ya kwamba ni bubu, hawezi kuzungumza, lakini bado anaweza akatumia kinywa chake hicho hata katika ishara za ndani, akatamka maneno kwa ndani, akaumba vile anavyovitaka kwa ndani, hata kama sauti haitaweza kutoka. Kwa hiyo nahitaji ujue ya kwamba usiku wa leo ulimi wako ulionao huo, hatukupewa kwa ajili ya kula tu, hatukupewa kwa ajili ya kwenda kupiga story, no. Ni kifaa ambacho, ni zana ambayo utakapoitumia itabadilisha mfumo wa maisha yako, itakutoa katika mazingira duni na kukupeleka katika mazingira sahihi, mazingira yale ambayo uliyatamani na uliyatarajia. Ndio maana pale Paulo anasema ukikiri kwa kinywa chako ya kwamba Kristo ni Bwana, Kuna kuokoka. Ina maana kama kuna kuokoka, neno hilo kuokoka, huwezi kupata neno kuokoka kama hakuna hatari. Tunaokoka kutoka kwenye mazingira hatarishi. Sasa tunapata msaada, tunatoka katika maeneo hayo hatarishi. Magonjwa ni maeneo hatarishi, umaskini ni maeneo hatarishi, ujinga ni maeneo hatarishi, ni maadui zetu, ambapo tunahitaji msaada wa kuokolewa kutoka katika maeneo hayo hatarishi. Sasa zana ya kwanza ya kukutoa ni jinsi unavyotumia ulimi wako. Maneno yapi ambayo unajitamkia wewe mwenyewe, unatamkia maono uliyo nayo, unatamka kila itwapo leo. Utakuta vinywa vya wengi vimejaa maneno ya kujihurumia. Wengi wanatamka siwezi, wengi yani maneno ambayo hayana matumaini. Hayo hayatakiwi, kwa sababu unapojitamkia hauwezi, kinachoumbika katika ulimwengu wa roho ni kwamba huwezi, hautaweza kabisa. Lazima ujue kwamba mimi ninaweza, na neno la Mungu linasema yote yanawezekana, na Paulo alisema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Unadaka neno hilo ambalo katika maisha yako na katika shughuli zako lazima utamke mimi ninaweza. Kwenye ubaba wako mimi ninaweza. Wewe ni mama, tamka mimi ninaweza. Unapotamka maneno hayo tayari yanaumbika ndani yako, yanakumbia kile kitu ambacho ulitamani kiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotamka kila siku mimi ni mgonjwa, huu ni ugonjwa wangu, ni kweli ule ugonjwa unakunata, unakushika, unaumbika ndani yako. Sasa ili utoke kwenye ugonjwa lazima ukiri na kutamka mimi si mgonjwa, kwa sababu Kristo alipokufa pale msalabani, neno limeniambia kwa kupigwa kwake sisi tumepona, mimi nimepona. Sasa ninapotafakari mauti ya msalaba, tayari ninapata neno la kutamka ya kwamba mimi si mgonjwa. Hata kama ningekuwa nimelazwa hospitalini, nimelala kitandani, siwezi, lazima nijue kwamba kwa kupigwa kwake Kristo mimi tayari nimepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapotamka mimi ni mzima, mimi si mgonjwa, tayari uzima unaumbika ndani yako, kwa sababu kazi ya kinywa chako ni kukumbia kile ambacho umekitamka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hii ni hatua, ni kifaa cha kwanza, ni zana ya kwanza ambayo kila mwanadamu anayenisikiliza ana ulimi anao kabisa, na unaweza ukatumika kubadili maisha yake na kumpeleka viwango vingine. Maneno ujue yana nguvu, maneno yanaumba. Maneno yanaumba, yana nguvu. Usipuuze maneno unayoyatamkia, hata kama ni kwa watoto wako, watamkie maneno mazuri ili uumbe kitu kizuri ndani ya maisha ya mtoto wako. Usipende kutamka maneno, wewe mtoto haufai kabisa, hauna lolote, wewe ni mjinga. Hapo unamuumbia ujinga. Hata kama angekuwa hajafanya vizuri darasani, anapoleta ripoti yake, angalia, mwambie wewe mtoto, hata kama leo hujafanya vizuri, lakini una akili, naona kesho kutwa utafanya vizuri zaidi. Hicho kitu moja kinampa tumaini lele yeye, lakini pia unaanza kuumba jambo jipya katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia vyote tunavyoviona vimeumbwa kwa kupitia matamshi. Mungu alitamka ikawa, na nimekwambia wewe na mimi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu kama neno linavyotuambia. Kwa hiyo ile sura na mfano wa Mungu, ule uwezo Mungu aliotumia ndio tulio nao, na sisi kupitia kinywa chetu twaweza kutamka jambo nalo likawa. Niende kipengele cha pili, cha moyo. Bwana Yesu asifiwe sana, ambao mbele yake nimeweka imani. Ndani ya moyo, moyo unatengeneza imani. Baada ya kusikia neno la Mungu, moyo ndio unaopokea. Ukipokea, unazalisha imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana pale tumesikia kwamba neno limetuambia kwenye hiyo Warumi tuliosoma sura ya 10 na ule mstari wa 9 ya kwamba tukikiri, lakini tukaenda mbele tena tukaamini kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo unazaa imani baada ya kusikia neno. Tunalisikia linapita masikioni, linashuka kwa moyo. Moyo unatafakari kupitia, ukiungana na ubongo, alafu unatengeneza kitu imani. Imani sasa ndiyo inatupa kila kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ambayo inakupa kuamini hata yale maneno uliyoyatamka, kwa sababu ukitamka usiamini ulichokitamka hakitazaa. Imani ndiyo sasa inafanya kile ulichokitamka kiweze Kuzaa kile ambacho ulikikusudia au ulikitamani ukione. Mara nyingi tumeteseka kwa sababu imani tulizo nazo ni tofauti kama nilivyokuwa nakufundisha na imani ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wameamini maneno ya wanadamu badala ya kuamini maneno ya Mungu. Kwa mfano, watu wameamini ripoti za kisayansi, ugonjwa fulani hauwezi kupona. Hiyo ndio imani tunayo. Kansa haiwezi kupona. Madonda ya tumbo sijui haiwezi kupona. Shinikizo la damu haliwezi kupona. Ini haliwezi kupona. Sukari haiwezi kupona. Hayo na tumeyaamini hayo, badala ya kuliamini neno la Mungu na kumwamini Mungu ambaye alisema kwake aaminie yote yanawezekana. Hakuna ugonjwa ambao unashindikana mbele za Mungu kwa mujibu wa neno la Mungu na kwa mujibu wa imani tunazoipokea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachotuponza hali ulio nayo, ugonjwa ulio nao umekushikilia, umekaa kwako, umefanya makao, ni kwa sababu hukuliamini neno la Mungu. Uliamini ndani ya moyo wako, ulitunza maneno ulioambiwa na daktari, maneno ulioambiwa shuleni ya kwamba wewe hauna akili, ndiyo umeyashika kwamba mimi nilishaambiwa sina akili. Kwa hiyo unatembea ukiamini huna akili, lakini wewe una akili. Kazi yako ni kubadilisha mtazamo huo na maneno hayo na kuyafuta na kuanza kutamka mimi nina akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana ndani ya moyo wako ujaze maneno ya Mungu, usijaze maneno ya watu. Maneno ya watu yatakuponza. Maneno ya watu ndio yamekufanya uwe hivyo ulivyo, kwa sababu walio wengi wanakutamkia kutoweza, kutofanikiwa, lakini neno la Mungu linatamka kufanikiwa, linatamka Mungu kwamba niko pamoja na wewe. Neno la Mungu linaniambia sitakufa bali nitaishi. Hata kama madaktari wameniambia hakuna namna ya kupona, lazima wewe ulidake neno la Mungu. Hawa wamesema sitapona, lakini Mungu neno limesema sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Ningekuomba usiku wa leo, mtu wa Mungu, badilisha matumizi ya moyo wako katika imani. Acha kuamini ripoti za kibinadamu. Acha kuamini maneno waliyosema wazazi wako wakati wa utoto wako. Acha kuamini maneno waliotamka walimu wako huko mashuleni na vyuoni. Hapana, hebu lishikilie na kuliamini neno la Mungu ambaye amesema kwamba katika yote hakuna jambo kwake lililo gumu. Akasema lisilowezekana kwa binadamu, kwa Mungu inawezekana. Nikutakie mabadiliko sahihi na kuanza kutumia nguvu iliyomo ndani yako ambayo ni neno la Mungu na Mungu mwenyewe ambaye anakaa ndani yako, kwa sababu tumeshasikia kwamba ufalme wa Mungu hauko kule wala kule, uko ndani yetu, unakaa ndani yetu. Na neno likasema aliyemo ndani yetu ana nguvu kuliko yule wa dunia. Mungu atusaidie. Natamani sana kuanzia usiku wa leo ambapo umesikiliza haya na wewe utakayeendelea kusikiliza kupitia mitandao yetu hiyo, hebu badilisha matumizi ya ulimi wako, lakini pia badilisha matumizi ya moyo na imani yako. Narudia tena, acha kuamini maneno ya wanadamu. Kuanzia leo anza kuliamini neno la Mungu, kwa sababu hilo neno la Mungu litakutoa, litayabadilisha maisha yako. Hilo neno la Mungu litakutoa katika udhaifu, litakupeleka katika ujasiri usio wa kawaida, litaleta rechange ya maisha yako kwa haraka sana. Utaona Mungu ni wa ajabu. Ni kweli umeomba sana na umeombewa, lakini yamkini kanuni iliyokuwa unatumia ilikuwa ni ya mzunguko, ni ya mbali. Leo nimekuletea habari njema ya kwamba nguvu ya kubadilisha maisha yako iko ndani yako, na kuanzia leo anza kutumia ulimi wako kwa kutamka, ikiwa na maana ya kwamba unaumba yale maisha ambayo wewe mwenyewe unayatamani na unahitaji, na sio wewe unayatamani tu, yako kwenye mpango na mapenzi ya Mungu, kwa sababu shida unazoishi si kwenye mapenzi ya Mungu. Kuishi katika magonjwa si mapenzi ya Mungu. Magonjwa lazima uhesabu kama sehemu ya laana, na sisi Kristo aliweza kutukomboa kutoka kwenye laana za Torati, ikiwa ni pamoja na magonjwa. Ni kazi yako kutamka ya kwamba mimi nilishatoka kwenye laana ya magonjwa, Kristo pale msalabani alinikomboa kutoka katika laana hiyo. Mungu akupe neema, Mungu akupe uthubutu kuanza kutamka sawasawa na neno la Mungu linavyotamka au lilivyo, ili lipate kuyabadilisha maisha yako, likutoe kiwango ulicho nacho likupeleke viwango vingine. Sehemu nyingine nimekuwa nikisema, ukiweza hata ukiamka ile asubuhi, wewe ambaye kwa neema una kioo katika chumba chako cha kujiangalia, wewe simama mbele ya kioo chako, anza kujitamkia, mimi fulani niko viwango vya juu, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mtu wa tofauti katika ulimwengu huu, ni mtu ambaye ni wa muhimu sana katika jamii hii. Sasa unapoyatamka hiyo, unashangaa maisha yako yanakwenda kuwa hivyo. Fanya zoezi hilo, litakusaidia kubadilisha maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Nahitaji niende kuomba na wewe kwa sababu zimebaki dakika hizi tatu ili nikusogeze mbele za Mungu. Mungu kwanza aanze kuleta mabadiliko na ufahamu wa kujua ya kwamba cha kukusaidia, nguvu ya kukutoa iko ndani yako. Mungu alikuumba na nguvu ambayo itakusaidia, itakutunza, itakufanikisha na kukupeleka kuishi maisha yale ambayo yako katika mapenzi na makusudi ya Mungu. Mungu akubariki. Acha niombe na wewe ili Mungu aachilie neema hiyo na wewe upokee neema hiyo ya mabadiliko, ambayo katika neema hiyo nakwambia hata yale mengine ambayo yalikuwa yameusibu moyo wako, usiku wa leo Bwana anakwenda kuyasawazisha kupitia mabadiliko na kuanza kutumia kinywa chako na moyo wako kwa usahihi. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ninalibariki jina lako, ninalitukuza jina lako. Asante kwa jinsi ambavyo umemuumba mwanadamu kwa namna ya pekee kabisa, na umeachilia nguvu yako inakaa ndani ya mwanadamu, ambao hiyo nguvu ndiyo ya kututoa na kubadilisha maisha yetu kutoka maisha ya shida, kutoka maisha ya tabu, kutoka maisha ya mahangaiko, kutoka maisha ya magonjwa, kutoka maisha ya umaskini, kutupeleka katika maisha yale yaliyo katika mapenzi yako Mungu wetu. Baba, ninakusihi kwa ajili ya msikilizaji wangu Baba, kila mmoja ambaye amelisikiliza neno hili na kulisikia, naomba Bwana umpe neema ya kuchukua hatua usiku wa leo na katika maisha yake yanayoendelea, ili aanze kutumia kinywa chake kwa usahihi na moyo wake uliobeba imani kwa usahihi. Aache kusema maneno ambayo yanaumba udhaifu na uharibifu ndani yake, aanze kusema kama wewe Mungu unavyotaka aseme, kama neno lako linavyotuongoza kusema. Mpe neema yako e Bwana. Baba, imani za watoto wako kazibadilishe. Wametunza, wameamini maneno ya watu badala ya kuliamini neno lako, badala ya kuiamini sauti yako. Usiku wa leo Bwana, leta mabadiliko katika mifumo ya imani ya watoto wako e Bwana, ili kuanzia leo waamini kile ulichokisema, kwa sababu wewe ndiye mwenye nguvu, wewe ndiye wa mwisho, ni mwanzo na ni mwisho. Tubariki e Bwana watoto wako ambao wamekuwa katika hali ya udhaifu, wagonjwa wote, kuanzia leo, usiku wa leo, waanze kujitamkia uzima. Nami ninaachilia uzima ndani yao, ninatamka sio wagonjwa, ninawainua katika vitanda vyao, ninawatoa katika vyumba vya mahututi Bwana, ninawatoa katika kupumulia oksijeni, ninawatoa katika kula kwa mipira, katika jina la Yesu Kristo hai. Maana rana hiyo Kristo aliipeleka pale msalabani, wote tumetolewa chini ya rana. Magonjwa si haki ya watoto wako na watumishi wako, katika jina la Yesu aliye hai. Umaskini si haki ya watoto wako. Kristo alikuja akafanyika maskini ili sisi tuwe wabarikiwa, nasi tunabarikiwa ndani ya babu yetu Ibrahimu. Baba, ninaachilia neema yako Baba, ninaachilia mabadiliko makubwa ndani ya watumishi wako na watoto wako kupitia maneno haya ya usiku wa leo. Baba, wema wako na uaminifu wako viweze kuwa pamoja na watumishi wako. Ninakutukuza Bwana, ninakubariki. Sante kwa sababu umefanya na utaendelea kufanya. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Mahali ulipo unaweza ukaitikia amen. Mungu akubariki. Kama nilivyokuambia mwanzoni, utaweza sasa kuendelea kufuatilia somo hili au masomo yetu kupitia YouTube na Facebook neno Saa ya Uponyaji. Tayari kipindi kitakuja, utakisikiliza vizuri. Mungu awabariki. Namba ya mawasiliano ni 0629 422 606, 0629 422 606 au 0760 180 886, 0760 180 886. Mungu awabariki.
Amen. Asante sana mchungaji kwa ujumbe mzuri. Naamini watu wamebarikiwa sana kusikiliza maneno ya Mungu jioni hii. Sasa.